Madaktari na viongozi wa hospitali hiyo wamemweleza mkuu wa mkoa Mrisho Gambo alipoitembelea hospitali hiyo kwamba akina mama wenye matatizo mbalimbali ikiwemo fistula wanaotoka katika halmashauri 7 za mkoa wa Arusha wamekuwa wakipata shida kutokana na tatizo la barabara ya kuwafikisha hospitalini hapo.
Kwa hiyo tulikuwa na ombi letu kwa serikali kama tunaweza kusaidiwa msaada, aidha kuweka security lights au wote hii barabara ipitike kidogo kwa usalama zaidi wa raia wetu na wagonjwa wetu.
Gambo amesema tayari amewasiliana na wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA na wamekubaliana kwamba eneo hilo litajengwa barabara ya lami yenye urefu wa kilomita 3.8.
Kuna njia ya kwanza ambayo wangeweza kutengeneza barabara ya kilomita kama 1.2, lakini ukubwa wa barabara haumiti vile vigezo vya TARURA. Kwa hiyo kuna haja pia ya kubomoa baadhi ya nyumba za watu na kulipa fidia. Lakini njia ya pili ambayo ameiona, barabara itakuwa na urefu wa kilomita 3.8 ambayo barabara iko vizuri, hakuna changamoto yoyote na wala pata kuwa na uhitaji wowote wa kulipa fidia.
Hospitali ya Kivulini Maternity Center ni maono ya aliyekuwa wakili maarufu marehemu Nyaga Mawala aliyetoa bure eneo la ardhi na taasisi ya Maternity Africa kutoa kiasi cha shilingi bilioni 4 za ujenzi. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.